Kusema tunampenda sana, ameniamini tena ili niweze kusimama jioni ya leo, lakini pia kile ambacho mtakiona kwangu kimetoka kwa baba yangu. Mimi nilikuwa sina kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia napenda niwashukuru mtumishi wa Mungu wa madhabahu hii Pastor Mesha Kindaze pamoja na Elini Kigodi. Napenda niwashukuru pia, nawashukuru na nyinyi pia kwa uwepo wenu. Amen. Naomba nimshukuru Mungu. Utukuzwe Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, unayetupa neema leo tena ya kuweza kusimama katika madhabahu hapa Chalinze. Najua lipo jambo kwa ajili ya watoto wako uliowaleta hapa, kwa sababu wewe unayeweza kuchunguza mioyo ukajua haja na kiu ya watoto wako. Jina la Yesu, amen. Amen. Naomba tuketi. Keti tu kwenye kiti chako cha utulivu, jifunze kile ambacho Mungu amekusudia sasa. Bwana alipewe sifa sana. Yesu, somo ambacho Roho Mtakatifu ametupa ni namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii. Ni namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii. Yesu apewe sifa sana. Nisikilize vizuri sana, kuna kitu Roho Mtakatifu atakusaidia. Kichwa cha somo nimesemaje, wana wa Mungu? Namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii. Pana kitu hapo katikati. Namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa nini tunasema namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii? Yesu anasema sisi ni nuru. Ina maana kama sisi ni nuru, giza kwetu limeshaondoka.
Amen.
Na kama giza limeshaondoka, ile nuru iliyoko ndani yetu inaweza ikafika muda na wakati ikasababisha mtu aliyoko gizani akavutwa na nuru iliyoko ndani yetu akasogea tulipo, kwa sababu anachokifata ni nuru inayoangaza ndani yetu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Anasema mtu hawezi kuwasha taa akaiweka chini ya kiango, lakini huwasha taa na kuiweka juu ya kiango ili iweze kuwamulikia watu wote.
Ndiyo.
Sasa ina maana anaposema taa ni matendo yetu. Sasa matendo yetu atakapokuwa yanaashiria nuru ya Kristo, yanaashiria matendo ya Kristo, yanaashiria njia za Kristo, kuna watu ambao wakituona wataona tuko tofauti na wao. Wakiona tuko tofauti na wao, kuna kitu tulichokibeba, kuna kitu kinachojifunua kwetu, kuna kitu kilichojidhihirisha.
Amen.
Watapenda kile matendo yaliyoko ndani wetu. Wakiyapenda yale matendo watatufata, wakitufata watabadilisha, watakuwa kama sisi, kwa sababu anasema sisi ni chumvi. Anasema chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikoree, zaidi kutupwa nje ili kukanyaga kanyaga. Sasa tunaposema chumvi hatusemei chumvi ya nyumbani. Tunaposema chumvi ina maana sisi ndio watu wa kuweka raza katikati ya ulimwengu huu. Wakati tunaweka mageuzi, ina maana sisi ndio chachu ya kuweza kugeuza kizazi cha sasa ambacho hakijapata nuru ya Kristo, ambacho hakijapata raza ya Kristo, ambacho hakijajua matendo ya Kristo. Tukisimama sisi tutaonekana ni raza, tutaonekana ni nuru, tutaonekana ni sababu ya kugeuza mtu mwingine. Wakati ni sababu ya kumgeuza mtu mwingine, na yeye akija atayajua matendo ya Kristo kama wewe, atajua nuru ya Kristo itamwingia kama wewe, na yeye atakuwa kizazi kipya, kwa sababu kizazi kipya hakijifanyi chenyewe, kinafanywa na Kristo. Wakati tunakubali kufanywa na Kristo, hapo sasa ndo tunapofanywa ni kizazi kipya. Unasema nimezaliwa kwa upya, kujifanya amenifanya Kristo, nikazaliwa kwa upya, nikapoteza matendo ya kwanza. Wakati nimepoteza yale matendo ya kwanza, nikavaa utu upya, ule utu upya niliofanywa na Kristo Yesu. Wakati ule utu upya niliofanywa na Kristo Yesu utadhihirika ndani yangu. Kuna mwingine atatamani, kuna mwingine atavutiwa, kuna mwingine atasogea, kuna mwingine atakuja atasema natamani nikajifunze ile hekima.
Natamani nikajifunze ile maarifa, natamani nikajifunze ule ufahamu, natamani nikajifunze na mwenendo wake. Wakati anakuja ndo ladha ya chumvi, ya kwamba ile ladha iliyoko ndani yangu imefanya mwingine kusogea, imefanya mwingine kuja, imefanya mwingine kumgeuza. Wakati namgeuza, Kristo Yesu ni furaha, akiona kwamba kuna mtu mwingine anageuzwa katika ulimwengu, anapona na